Mwenyekiti, napenda kunukuu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 kifungu cha kwanza A. Kifungu A inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka na mamlaka yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Lengo kuu B, lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii imeletwa, tunaisifia ni bajeti nzuri. Maandishi ni mazuri, matendo ni mabaya kuliko tunavyofikiria. Hata Biblia inasema heri yule aliyejenga juu ya mwamba kuliko yule aliyejenga juu ya mchanga. Ndugu zangu, taifa linaenda kuangamia. Uchumi wa taifa unaenda kuangamia. Hebu tuambieni Mheshimiwa Waziri, simulizi hizi za kusema uchumi umepanda, wewe umepata wapi? Wizara ya Kilimo 2016 2017 mlitenga makadirio mpaka Machi, fedha zilizopelekwa ni bilioni 2.252 sawa na asilimia 2.22. Asilimia 98 ya bajeti haikutekelezwa. Lakini bado katika Wizara ya Mifugo makadirio yalikuwa ni bilioni 4, pesa iliyotolewa ni milioni 130 sawa na asilimia 3.25. Asilimia 97 haikutekelezwa. Vile vile kwenye maji pesa zilizotengwa ni bilioni 913, iliyotolewa ni bilioni 230, 99.7, asilimia 25, asilimia 75 haikutekelezwa. Mheshimiwa Mpango, hizi ni simulizi ulizoandika kwenye kitabu. Kama huku nyuma hizi za huku ulishindwa kutekeleza, lakini umekuja tena na 2017 18 mifugo na uvuvi umetenga bilioni 4 4, bilioni ile ile ya 2017, lakini pesa iliyotolewa mpaka sasa ni sifuri. Hizi ni simulizi, Watanzania wana hali mbaya. Kwa nini humshauri Rais Mheshimiwa Mpango mkasimamia hata kwenye zile ahadi 10 za Rais? Mheshimiwa Rais wakati wa uchaguzi alitoa ahadi 10. Ahadi 10 za Rais, kwanza alisema ataboresha mfumo wa kiutendaji serikalini. Ya pili akasema ataboresha huduma za afya. Ya tatu akasema ataboresha maslahi ya wafanyakazi. Lakini wafanyakazi wameishiwa kutumbuliwa, wala hawajaongezewa hasa senti 5 kwenye mishahara. Lakini ahadi ya nne alisema anaboresha elimu na elimu bure. Elimu bure imekuwa ni majanga katika taifa letu. Ya tano alisema ataboresha maji. Maji yako wapi? Mheshimiwa Mpango, bajeti ya maji iko wapi? Ya sita akasema kwenye kilimo na uvuvi na mifugo na viwanda ataboresha. Kilimo na mifugo ndio hiyo ya 0-0. Mheshimiwa Mpango umeleta simulizi isiyosahaulika ndani ya Bunge. Lakini alisema kila Mtanzania kuwa na kipato kizuri cha kuongeza uchumi. Uchumi uko wapi? Akaongeza akasema kuongeza fursa za ajira. Ajira ziko wapi?
Miaka 3.
Ahadi ya tisa akasema kupunguza tozo na kodi zisizo za lazima hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa tozo imekuwa ni mwiba, mshike mshike mtaani. Watu wanaingia wanakagua mpaka draw za watu. Umetusakizia mbwa mkali wa mapato TRA. Leo mpaka mabeseni yanakamatwa ya vitunguu. Ukiwa na nyanya 5 ushuru. Ukiwa na nyanya 10 ushuru. Mheshimiwa Mpango, usifikiri tunakuchukia. Tunakuambia kwa sababu Bunge ndio yenye dhamana ya wananchi. Watu wote humu vichwa hivi unavyoviona, watu hao wanawajibika.
Kwa Watanzania. Kwa nini wewe mmoja tu uliangamiza hili taifa baba? Nenda, tulia, kaa, kamshauri rais. Timizeni hizi ahadi. Hizi bajeti za kisekta zinaendana na ahadi za Mheshimiwa Rais. Kwa nini hamtaki kumshauri? Mnasema viwanda, viwanda mtavipata wapi wakati kwenye kilimo kuna sifuri? Elimu ndo hakuna. Kila siku tunalalamika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na tozo za TRA ambazo zinatuletea shida. TRA wamekuwa kama wezi. Umetoka na TV yako nyumbani unapeleka kwa fundi, anakuambia nipe risiti. Mimi nimenunua TV tangu mwaka 2008 na risiti naijua iko wapi. Msituchonganishe, mnahatarisha, mnavunja mahusiano baina ya TRA na watu wa kawaida. Siku za sikukuu wananusa nusa kwenye maduka ya watu, wanataka nini? Saa 4 anakuambia naomba taarifa, naomba ripoti. Ripoti inatolewa pale mtu anapofunga mahesabu ya siku. Hiyo ya saa 4 yeye anatoa wapi? Kwa saa 4 anatoa ripoti, saa 7 akifunga duka akienda kula, akirudi anatoa ripoti. Kwa nini hamjatengeneza utaratibu wa kuelimisha wafanyabiashara? Hii ni dhambi kubwa sana itakutafuna Mheshimiwa Mpambe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna issue ya polisi. Tunataka mtuambie, polisi wamegeuka kuwa wakusanya ushuru wa nchi hii. Polisi wamejazana barabarani, kila mtu ana mashine. Wameongeza idadi ya magari, kila siku magari 5. Utakamata magari ya nani? Mnasababisha nchi hii kuangamia kwa sababu ya maarifa. Mmeacha kuanzia mapato, serikali haijakaa, haijakokotoa vyanzo ya mapato ambayo tunafikiri kwamba tutapata mapato. Hamkufanya hivyo, mmekuja na yaani mmekuja tu mna hengenge, alafu sasa mmeelekeza kwa wale mnaofikiri wataleta hela. Polisi hawataweza kuinua uchumi wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna issue mnasema standard gauge. Mheshimiwa Mwenyekiti, standard gauge haiwezi kutekelezeka. Kama mnataka kuingia kwenye ushindani wa soko, Kenya wanatengeneza standard gauge inayotumia mafuta. Sisi tumetengeneza inayotumia umeme kwa kutegemea umeme wa Stiegler's Gorge. Tutatoka humu bungeni mpaka huo mradi utimie, wote tumekufa. Na mkifika kule mtakuta na Kenya nao wameshatuwahi, hatuna tena habari ya standard gauge. Standard gauge ya nani anayekuja kwenye gharama kubwa wakati kuna standard gauge inayotumia mafuta yenye gharama nafuu? Hakuna standard gauge inayoweza kujengwa kwa ajili ya kubeba tu abiria. Kama huo ndo mpango wenu, tutakuwa tumefeli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo mengine si lazima tuyaseme kwa sababu macho yanaona, lakini inabidi tuyaseme. Kwa nini serikali isije na vipaumbele vinne tu ambavyo vinaweza kutekelezeka kuliko kuja na mlolongo wa vipaumbele ambavyo havitekelezeki? Leo hii nchi hii inahema kwa ajili ya sigara na pombe. Kila mwaka kodi ya pombe inapandishwa. Kila mwaka kodi ya sigara inapandishwa. Japo wameandika ni hatari kwa afya yako. Hakuna vyanzo vya mapato vingine. Mmefuta, mmeacha kuweka wasimamizi katika zile sekta tunazofikiri zinatuletea pesa. Mmekuja na hivi hela ndogo ndogo za kuokoteza. Hizi ni pesa za kuokoteza.
Asante.
Kajipange. Tunataka bajeti inayotekelezeka. Hapana.